Moja kati ya wasanii ambao kwa kweli maisha yao yamefanikiwa kwa sana, basi huwezi kumwacha Ommy Dimpoz. Kiukweli jamaa sasa hivi maisha yake ni ya kiutofauti sana sana sana. Pesa ambazo anazishika, vitu ambavyo anamiliki, magari mazuri na vingine vingi sana ni vya utofauti kabisa. Inafikia hatua mpaka kwenye ofisi yake kuna studio, yani ana maisha fulani ya tofauti sana. Bata kwake imekuwa ni kitu cha kawaida sana sasa hivi. Kila siku tunamuona weekend mbalimbali, anatoka anaenda maeneo mbalimbali nje ya nchi na sehemu tofauti tofauti duniani kwa ajili ya kula bata na kula maisha. Huyu Ommy Dimpoz kwa kweli maisha yake yamekuwa ni ya tofauti sana. Ommy Dimpoz wa miaka 10 nyuma na wa sasa hivi kwa kweli hauwezi kumlinganisha hata kidogo. Kuna mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yake, na hata ukitazama si kwamba anafanya sana mziki pana, lakini maisha yake kwa kweli yamekuwa tofauti sana, na watu wanajiuliza jamaa, vitu gani hasa ambavyo vinampa vipato vyote hivi vya kuweza kufanya mambo mengi na makubwa ambayo yanatumia mamilioni ya pesa. Fahamu kwamba Ommy Dimpoz bwana, yeye ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi katika kampuni ya GSM, yeye akiwa anadili sana kwenye ile idara ya mambo ya ubunifu, creativity. So inawezekana pia ikawa ni sehemu ambayo Ommy Dimpoz anapata mpunga mwingi sana. Mbali na hivyo pia hatuwezi kufahamu kuna vitu gani vingine ambavyo Ommy Dimpoz anavifanya zaidi na zaidi ambavyo vinampa pesa na vinamfanya zidi kutamba mjini na kuwa na maisha mazuri kama hayo hapo. Achana na maisha hayo, ni vitu vya kawaida, ndo hivyo amepambana, wacha yale maisha yake alibata. Sasa wakati mwingine tunazungumza tu juu ya vile ambavyo amefanikiwa, hata kukuinspire wewe pia ambaye unapambana uamini kwamba kesho na kesho kutwa unaweza ukapambana katika kutazamia maisha yake, hasa kwenye upande wa mafanikio, kwa sababu huyu ni nyota, tukimzungumzia bila shaka atakuinspire na wewe ili uzidi kupambana na kufikia malengo yako. Leo tumekutana na ile sehemu ya sebure ya Ommy Dimpoz, tukasema sio vibaya tukashare na wewe, lakini pia katika sebure kuna kitu tumekiona pale, tukasema sio vibaya tukuonyeshe. Kama ambavyo unatazama bwana, sebure ni bonge moja la classic. Yaani ukiitazama tunaweza kujiuliza hapa ni wapi hapa? Maeneo gani haya? Mbona kama sio vya kawaida hivi vitu bwana. Bonge moja la sebure, alafu Mnyamwezi anakula bata kinoma noma. Anacheza game yake hapo PlayStation moja hatari sana, so ana enjoy kinoma noma mwana. Kwa hiyo ukitazama wewe mwenyewe unajionea hapo namna ambavyo Ommy Dimpoz kwa kweli anaishi maisha mazuri sana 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 sana, kama ambavyo unaona ana enjoy. Yani ni ile unaona kabisa mtu from the heart, kutoka kwenye moyo wake kabisa, na ana enjoy kinoma noma. Sasa hii sebure bwana ndo imeibua mjadala. Ukiachana na sebure kuna kitu kingine hapo utakiona, nitakuonyesha. Inawezekana umeshakiona umegundua, kwa hiyo ambaye hujagundua nitakutonya pia ni kitu gani. Lakini kuna watu ambao kiukweli wametamania sana sebure hiyo, akiwemo Zamaradi Mketema. Yeye ametamania hilo kapeti hapo chini, anakuambia mi hilo nyoya tu la chini, kajua hii kapeti imemkosha bibie hapa, yani hatari sana. Mwingine anambia da, yani dada kuna watu wanadeko jamani, maanake kuna watu wanapamba sana. Mwingine anasema da, yani tupo wengi, yani mimi hilo nyoya hapo chini limenivutia kweli kweli. Yani watu tu hawa wamekwenda kwa Zamaradi kuungana naye kuvutiwa na hilo kapeti ambalo lipo kwenye hiyo sebure ya Ommy Dimpoz. Haya, kuna mashabiki wengine wanasema da bwana, kuna watu wanaishi, sisi wengine tunasindikiza. Haya, mwingine anasema najialika mwenyewe. Yani yeye mwenyewe anajipeleka. Haya, huyo shabiki anatamani hata afike hapo nyumbani kwa huyo wa kuitwa Ommy Dimpoz kwa namna ambavyo palivyokuwa ni pazuri. Da, sema na jumba lote hilo na kuna wenzako hawana. Bwana pambana mzee baba na wewe upate. Bwana unatulingishia hiyo sebule kijanja hapo, hakuna cha FIFA game wala nini. Shabiki kama katoka na povu hivi. Da, ila bro una enjoy sana maisha. Mwingine anasema da, hapa naamini wengine tunaishi kwenye mazizi ya mbuzi. Hey, haya bwana. Kwa hiyo noma sana. Mwingine anasema Omari unaishi sana bro. Da, Mungu azidi kukubariki kaka. Haya, sasa achana na maisha hivyo vitu ambavyo umeviona hapo, usani sebule nazungumzia ilivyo na mtazamo wake kama ambavyo umeitazama hapo. Hebu tuangalie kitu kingine sasa. Ukitazama vizuri kwenye meza hiyo unaona kitu kama kitu cha pistol bastora. Hii ndo kimezua mjadala pia. Watu wanasema hiyo pembeni si bastola mzee. Hatari. Haya, kuna mashabiki wengine pia wameendelea ku comment hapo kuhusiana na hiyo, lakini mbali na hao mashabiki kuna mastaa wengine pia akiwemo mtangazaji Lil Ommy amecomment hapo, kwenye meza hapo kuna nini? Au ndo ulinzi, usiniambie ni toy la game. Bwana, watu huyu Lil Ommy amehisi kama hii ni toy la game ama ni Bastola kweli kweli, mambo ya ulinzi tena, si unajua. Haya, Soudy Brown naye akasema nimeona bunduki hatari sana. Haya, watu wanashangaa pia hiyo bunduki. Sasa hatujajua je, ni bastola yenyewe wenyewe kabisa, mjigejo wenyewe kabisa, au ni kama urembo tu. Kwa hiyo haijathibitika sana kama ni urembo ama tu kitu chenyewe kabisa cha bastola. Si unajua tena mambo ya ulinzi hayo na nini. Haya bwana. Haya, hizo ndo issue ambazo zilikuwa zinahusiana na hii ya Ommy Dimpoz, maisha yake bata na nini. Nikasema sasa bado tukashana wewe. Na endelea kupambana bwana, usikate tamaa katika kila ambacho unakifanya, amini bwana utafikia malengo yako. Mwisho wa siku utakuwa kama Ommy Dimpoz na hata zaidi ya vile ambavyo yupo. Hii ni Msasa Online. Tafadhali subscribe ili usipitwe na stories zetu saa 24 Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote tunafanyika kama Msasa Online.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.